Wakulima wa kaunti ya Machakos wana jambo la kutabasamu baada ya mavuno yao kuimarika msimu. Katika msimu wa mwaka 2022, sekta ya kilimo iliathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa mvua. Richard Kituku, mkulima katika eneo la Kathemboni, kaunti ya Machakos, anasema msimu uliopita hawakupata mavuno ya kuridhisha. Aidha, anasifia mavuno ya mwaka huu.
Mvua sio watu wote wamepata, lakini yule amejaribu kurusha mkono amewahi kupata. Sio mwaka uliopita hatukupata chochote, tulikuwa na ukame. Na kulinganisha na mwaka huu vile vile naona tuko na mapato kiasi.
Msimu uliopita hatukuvuna kwa sababu ya ukosefu wa mvua, lakini msimu huu tulipata mvua mzuri na kwa shamba tuko na mahindi na hii mahindi inaendelea mzuri.
Serikali ikiendelea kuwapa wakulima mbolea ya bei nafuu. Josephine Muli, mkulima eneo la Muvuti, amesema mavuno yake yamechangiwa pakubwa na mbolea hiyo inayosemekana kuwa na madini bora kwa mimea.
Mimi nilikuwa mmoja wao wale wa serikali kupewa fertilizer. Fertilizer ya serikali ndio mzuri. Kwangu niliona ilifanya mzuri. Nikipanda nayo naona iko sawa, na wanaweka nutrients, wanaongeza nutrients katika hiyo fertilizer kuliko ile ya kununua huko kwa maduka.
Mwaka huu wakulima wakipata mavuno ya kuridhisha, ingawa gharama ya maisha inaendelea kupanda. Kituku anawataka wakulima wajiepushe na uuzaji wa chakula kiholela holela.
Kuna ukame, sitaweza kwenda kuuza. Tajaribu nivune mzuri, waizi waache kuniibia, niombe Mungu waizi wasiniibie, niende nivune mzuri, niende niweke dawa, niweke mzuri, kwa sababu sijui mambo imekuwa magumu.
Wasiuze chakula kwa sababu hatujui hiyo msimu mwingine inakuja itakuwaje. Sijui kama kutakuwa na njaa ama kutakuwa na mvua. Hata njaa na hatutaki kupata njaa tena.
Kaunti ya Machakos ni baadhi ya kaunti zinazoathirika na ukame mara kwa mara. Aidha, wakulima wana jambo la kutabasamu baada ya mavuno ya kuboreka msimu. Wito unatolewa kwa wakulima kuhifadhi chakula ili kujiepusha na hali ngumu ya maisha inayokisiwa nchini. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka eneo la Kathemboni, kaunti ya Machakos, jina langu ni Shedrack Katua.